Na mtazamaji, miongoni mwa masuala aliyoyapa kipaumbele ni upatikanaji wa maji safi ya kunywa na elimu kwa watoto, na alitenga bajeti kubwa katika miradi hiyo.
Hii hapa ni taarifa ambayo tulikuandalia mwezi Agosti mwaka uliopita kuhusiana na magavana wa kwanza watatu wanawake, tukimwangazia Joyce Laboso.
Katika safari yetu ya kupembua pumba na ngano kuhusu yaliyofanyika na ambayo bado hayajafanyika katika kaunti nambari 36, tunakumbana na mihadhara ya aina hii. Utadhani labda ni mikutano ya kampeni, lakini ukweli wa mambo ni kuwa hii ni sehemu ya ratiba ya gavana wa kaunti hii Joyce Laboso.
Okay.
Hapa anaonekana kufungua baadhi ya miradi ya maendeleo, na tunaposogea karibu tunafahamu kwamba hiki ni choo cha umma kitakachotumika kwenye eneo hili la soko. Tunaamua kuufuata msafara wake na baadaye kidogo anasimama kuweka jiwe la msingi kwa ujenzi wa darasa la wanafunzi wa chekechea. Wanafunzi hawa wamekuwa wakitumia eneo hili kama darasa na kwa sasa wana hamu kubwa ya kuhamia kwenye darasa jipya punde litakapokamilika. Tulizungumza nao, wanasema ingawa hakuna makubwa yaliyofanyika katika kaunti ya Bomet ndani ya mwaka mmoja uliopita, lakini kuna mwanga wa matumaini.
Mambo ya nursery naifurahia. Zamani ilikuwa ngumu sana kwa wazazi katika nursery school, lakini nimeona serikali saa hii imejaribu.
Kiu yetu ya kutaka kufahamu zaidi safari ya mwaka mmoja afisini ya Gavana Laboso inatupeleka ofisini kwake. Hapa tunakumbana naye akiwa kwenye mikutano na baadhi ya viongozi wa eneo hili. Anapopata fursa ya kusema nasi, anakiri kwamba kazi ya kuendesha kaunti si lele mama.
Kila mtu wako na expectations ya juu kabisa ya kwamba hatuna sisi tulitaka mabadiliko, tulikuleta kwa hii kiti ndio utupatie kazi, upatie watoto wetu. Sasa hiyo expectations, na unajua kila mtu hawezi kuandikwa kwa kaunti.
Gavana Joyce Laboso anazungumzia kwa hisia ya ndani na ya aina yake baadhi ya mambo yanayomgonga kichwa na ambayo angependa kuyashughulikia kwa haraka.
Kitu moja kwanza ni maji. Hapa watu wako na shida sana ya maji, na tunaendelea na hiyo program. Sasa budget yetu ya maji hiyo ndio kitu moja imebadilika.
Akiwa aliingia madarakani kwa nara ya kuwainua wanawake na akiwa miongoni mwa wanawake watatu pekee waliochaguliwa magavana kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, Gavana wa Bomet anasema ana dhima ya kuwawezesha akina mama katika nyanja mbalimbali bila ya kuwasahau wanaume.
Hata kama wamama wakikuwa serious hata na kuweka kuku pia hiyo ni pesa. Wakikuwa serious na kupanda vegetables na mambo tofauti tofauti, mkikuwa na extra sasa uliza sisi kama county mali tutapata market.
Shauku yetu ya kutaka kujua ni vipi kiongozi huyu anavyotekeleza majukumu yake kama mke na mzazi inatupeleka mpaka nyumbani kwake katika eneo la Sotik, ambako tunapokelewa kwa mlahaka wa kipekee na kupewa takrima ya mgeni wa mbali.
Okay. Karibuni, karibuni breakfast.
Mazingira hapa ni tofauti kabisa na yale ya ofisini. Mama wa kaunti nambari 36 anaamua tuendeleze gumzo letu katika mazingira tofauti. Safari inaanza na inavyoonekana, huu ni wasaa wa kufungua roho.
Ile kitu naweza kufanya ni kugeuza maisha kwanza. Anza na watoto wachanga, wale watoto wa nursery schools, kwa sababu nursery school mtoto ukianzia yeye kutoka that level, first of all na kuanza tu sio ati kuwasomesha peke yake.